Taifa la Morocco linatambulika kwa kuwa na viwanja mashuhuri vya michezo barani Afrika. Tulisafiri hadi nchini humo na kupata fursa ya kuhudhuria mashindano ya Diamond League jijini Rabat. Yalikuwa yakifanyika katika uwanja wa Olimpiki katika kituo cha michezo cha Prince Moulay Abdellah.
Every time we are ready. For example, the state for the AFCON 25, there is zero stadiums that we have built. It's only stadiums that we have changed.
Ni uwanja ulio na uwezo wa kustahimili mashabiki 22,000 na baadhi ya mechi za dimba la AFCON mwaka huu zitafanyika hapa.
Uwanja huu utakuwa ukitumika kwa mazoezi na timu ambazo zitakuwa zikishiriki kwenye dimba la kombe la dunia la mwaka 2030. Mashindano ambayo yatakuwa yanafanyika katika mataifa matatu: Morocco, Ureno na Uhispania.
Kando na uwanja huu wa Olimpiki ni uga wa Prince Moulay Abdellah ambao unajengwa kwa mara ya pili baada ya kubomolewa mwaka 2023. Mashabiki 69,000 watajumuika ndani na unapaniwa kutumika kwa michuano ya AFCON na dimba la kombe la dunia. Uwanja huu unapaniwa kugharimu shilingi bilioni 10 kujenga na utatumika na timu ya taifa ya Morocco pamoja na klabu ya Asfa.
Ujenzi wa uga huu wa Prince Moulay Abdellah hauathiri kwa namna yoyote maisha ya watu ambao wanaishi katika mji wa Rabat hapa jijini Morocco. Uwanja huu umejengwa nje ya jiji la Rabat, na kisha na maana kama kuna mechi yoyote ama mashindano yoyote haitaathiri maisha ya watu wanaoishi katika jiji la Rabat.
Ujenzi wake unatekelezwa na kampuni za Morocco ambazo zinafuata kanuni za FIFA.
Those infrastructures are not going to become white elephant. These infrastructures, we need them. We need them for our, of course, our league. Just for example, Morocco, maybe in the beginning of the 2010, we had only 8 or 9 national teams. Today we have 25 national teams just in the Football Association of Morocco.
Jijini Casablanca, uwanja wa Hassan wa pili utakuwa mkubwa zaidi duniani, kwani utakuwa wenye kustahimili mashabiki zaidi ya 115,000. Utagharimu shilingi bilioni 65 pesa za Kenya na utatumiwa na vilabu vya Raja Casablanca na Wydad Casablanca kando na timu ya taifa.
We didn't wait to have the AFCON 25 to have, for example, the high-speed train between Tangier and Marrakech and Rabat, and it was already announced before we have the World Cup that this high-speed train will go from Casablanca, sorry, to Marrakech. Today it's from Tangier to Casablanca.
Viwanja vingine ni Al Birad, Ibn Battuta, Dakhla, Tangier, Adrar, Marrakesh, Mohammed wa tano, Fez, Ona, Kenitra na Larbi Zaouli. Morocco inaendelea kutawala katika nyanja ya michezo kwa sababu ya ubabe wake na nyuga za kisasa. Tony Kwalanda, TV47, jijini Rabat, nchini Morocco.